Katibu Tawala Mkoa wa Kilimanjaro Dr. Seif Shekalaghe amewataka waandishi wa habari mkoani humo kuzingatia maadili ya kazi zao na kuandika habari ambazo hazitegemei upande mmoja. Dr. Shekalaghe ametoa rai hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika mdahalo ulioandaliwa na chama cha waandishi wa habari mkoani humo kuhusu uhuru wa kujieleza na maadili ya uandishi wa habari. Mdahalo huu ambao umefanyika katika ukumbi wa mkoa umewajumuisha baadhi ya waandishi wa habari ambao ni wanachama wa chama cha waandishi wa habari mkoani humo pamoja na kujumuisha wadau mbalimbali kutoka taasisi za serikali na binafsi.
Sisi tutaenzi na tutadumisha uhuru wenu wa kuweza kuzipata habari na uhuru wenu wa kuweza kuzizungumzia habari. Mimi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tutahakikisha wakati wote mnapata hizo. Wako ambao nawasiliana nao wanapata shida kuzipata habari. Pale ambapo wanazozipata zile naweza kuzitoa, lakini wengine nawaambia huyo mtu ambaye ananyima hizo habari hajakatazwa, ila yeye labda hajiamini kwenye kutoa zile habari. Sasa kama hajiamini atuletee sisi. Kwa hiyo niwahakikishie ule uhuru mnao, na mkitaka habari zetu mtaweza kuzipata. Lakini la pili, tunapokuja kwenye maadili, niwaombe muweze kuzingatia maadili. Maadili ya kwenu mimi siyafahamu, lakini kikubwa sana ambacho mimi ninachokiona ni kubalance story. Mimi kuna jambo moja ambalo si kama linaingia kwenye maadili. Wakati ni mkuu wa wilaya mahali fulani, wako watu walikuja, kuna kitu fulani kikawa kinatengenezwa, unakuwa huna hofu kwa sababu nilikuwa nanyoka. Kwa hiyo mimi niangalie kubalance story ni jambo la msingi sana among uadilifu mwingine mlionao. La mwisho, ili mimi niwaache niseme, pamoja na uhuru, pamoja na maadili, lakini tujitahidi taifa, habari zetu pia tunazozitoa ziangalie mustakabali, ziangalie maslahi mapana ya nchi. Naweka hapo kukazia, kuiweka bold statement, napigia mstari. Pamoja na uhuru tulionao na pamoja na maadili mtakayoelezewa nayo, basi tuangalie mustakabali wa nchi na tuangalie na maslahi mapana ya nchi. Nina maana gani? Kuna habari unaweza ukaipata, una uhuru wa kuitoa, lakini unaipima inaweza ikaleta impact kiasi gani katika jamii, inaweza ikavuruga jambo gani kubwa katika jamii. Sasa pale ndio ninapozungumzia mustakabali na maslahi mapana ya nchi. Habari inaweza ikavuruga amani, habari inaweza ikavuruga zoezi zima ambalo linaweza kufanyika labda la kitaifa. Sasa wewe unaweza ukaipata ukasema yes, itauza gazeti, yes, itakuwa habari ya kwanza katika mtandao, lakini kwenye TV, lakini issue je, ina maslahi mapana ya nchi?
Naye mwendeshaji wa mdahalo huo na mwandishi wa habari wa gazeti la Nipashe Godfrey Mushi ameipongeza serikali ya mkoa huo kwa kuahidi ushirikiano wa vyombo vya habari, huku akiwataka waandishi wa habari kuendelea kuzingatia maadili ya kazi zao na kufanya kazi kwa weledi.
Na sisi kama wanahabari tunaridhika kwamba wenye mamlaka kwa maana ya serikali, taasisi za umma, taasisi binafsi, lakini pia vyombo vya dola vimetupa ushirikiano na vinaonesha kwamba viko tayari kutoa ushirikiano, viko tayari kufanya kazi na waandishi wa habari, viko tayari kutatua baadhi ya changamoto, hasa upatikanaji wa habari, hasa uhuru wa kujieleza. Naamini kwa kuwa ukamilifu wa jambo umefichwa kwenye makosa, tuna kila sababu ya kujifunza kila uchao ili kufanya kazi zetu kwa weledi, lakini pia tusivunje sheria za nchi. Lazima uhuru wa kujieleza, maadili ya uandishi wa habari uende sambamba na mipaka ya sheria zinazolinda nchi yetu. Asante.
Edwin Lamte ambaye ni mwandishi wa habari wa Radio Boma FM amewataka wadau kutokuwa na ukiritimba na kutoa habari pale mwandishi anapohitaji ufafanuzi wa taarifa ili kuendelea kukuza ushirikiano wa pamoja.
Ni wanahabari lakini tunapaswa pia kuweza kuzingatia sheria, kanuni pamoja na miongozo. Nchi hii inaongozwa kwa taratibu na miongozo kama ambavyo nimetangulia kusema. Lakini kikubwa pia kuna vitu ambavyo tunasema kwamba ni maslahi mapana ya taifa letu. Ni lazima kama mwanahabari tuweze kujua kwamba hichi ninachokitoa kina madhara gani na kina faida gani kwa taifa. Nikishaweza kupima hivyo kama mwandishi wa habari, hayo yote mengine ya kuja kuonekana kama umeingilia uhuru wa habari na mambo kama haya yatakuwa yameondoka. Na mimi mwenyewe kama mwandishi wa habari nitakuwa na mchango katika taifa langu. Ni ukweli usiopingika kwamba fani yoyote katika taifa ni lazima ilete mchanganuo chanya ambao utasaidia taifa kuendelea. Si kila ambacho ninachokiandika kiwe katika mithili ya kukosoa au mithili tu ya kuonyesha kwamba kuna madhaifu fulani. Inafika sehemu ambapo waandishi wa habari katika taifa hili tunapaswa tuweze kuona mbele zaidi kwamba habari tutakazoziandika pia zinaleta tija au zinaleta majibu. Inawezekana ikawa ni tatizo, lakini tatizo hilo lilete majibu katika jamii. Jingine ambalo napenda kuzungumza, sisi kwa upande wa waandishi wa habari tumejifunza pia, bado tunapaswa kuelekea katika swala zima la kuweza kulizingatia yale maadili au miiko ya kazi. Kama tulivyomsikia katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro alivyotangulia kuweza kusema kwamba uandishi wa habari ni kitu ambacho kinaendana na maadili. Kwa mfano, umma wa Tanzania sasa hivi asilimia kubwa wanatutegemea sisi waandishi wa habari tuweze kutoa habari, tuweze kuhabarisha. Hatuwezi tukafanya haya kama hatuna miiko, hatuna yale maadili ya kiandishi wa habari. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuyafuata na kuyazingatia ili mwisho wa siku tuweze kufikia malengo kusudiwa.